بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kama kawaida, siku ya Jumatano huwa ni siku tunasoma kitabu Riyadhus Salihin. Tuliagana vile vile kwamba katika mwezi wa Ramadhani barnamaji ya siku hiyo haitabadilika, itaendelea vile vile kama katika siku za kula mchana. Lakini kabla hatukuanza darasa hii, namtangazia yule ambaye tulimzungumza jana, ambaye baskeli yake imechukuliwa kiajabu ajabu. Namtangazia ya kwamba tukishamaliza darsa aonane na mimi ili tupate kujua kwanza kafikia wapi, na kama kuna nasaha nyingine niendelee kumpa. Tangazo hili vile vile, kama pengine mwenyewe hayupo kufika, nitalitangaza tena ikiwa nitakumbuka kabla ya kufunga darsa. Pia la pili, tunajulishwa ya kwamba kanda za video tayari zimeshaanza kuwa kamili, na kwa hivyo wale ambao wanazihitaji na nafasi nzuri shakuwa nayo, basi tukimaliza darsa hapa tayari waonane na wale ambao wanauza nje, pamoja na kaseti za audio vile vile katika darsa zote ambazo tokea tumeanza mwezi wa Ramadhani, darsa za Ramadhani. Tangazo hilo vile vile nikikumbuka kabla ya kufunga darsa nitalitangaza tena, ili wale ambao hawakuhudhuria bado pia wapate kuijua habari hiyo. Katika kitabu Riyadhus Salihin tunaishi katika mlango nambari 22. Kwa wale wenye vitabu watizame mlango wa 22 tangu tumeanza kitabu hichi. Na mlango wa 22 unajulikana kwa jina Babu Nasiha, mlango wa nasaha. Kwa wale ambao walihudhuria wakati tunauanza mlango huu, katika utangulizi wake tulizungumzia suala zima la nasaha, daraja yake lilivyo katika Uislamu na Waislamu wenyewe. Kwa ufupi tukasema ya kwamba nasaha ndiyo madarul islami kullu, yani wa bihadha nara, kutokana na maelezo tumeyatoa nyuma kuhusu nasaha, tunaona anna hadha alhadithi, kwamba hadithi ya mwanzo tulioisoma katika mlango wa nasaha, Mtume aliposema ad-dinu nasiha, dini kwa hakika ni nasaha. Hakuna nasaha ina maana hakuna dini. Uongo itakuwa mtu kujidanganya kama hajatoa nasaha kwa Muislamu mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu, na nasaha kwa ajili ya maimamu mbalimbali, viongozi mbalimbali, na hata kwa wao wenyewe Waislamu mmoja mmoja, kwa sababu Mtume alipotamka ad-dinu nasiha, masahaba walimuuliza liman Ya Rasulullah, nasaha hizi ni kwa nani? Mtume akajibu, lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa liaimmatil mu'minina wa ammatihim. Ina maana kauli ile ad-dinu nasiha, dini hasa ni nasaha. Hakuna nasaha ina maana dini imekaa upande. Kwa sababu dini ni nini? Dini ni taratibu maalumu ambazo Mwenyezi Mungu amezitayarisha kwa ajili ya kupitisha maisha yao waja wake wema Waislamu. Ndiyo maana ya dini. Imekusanya ibadati na muamalati na mambo mengine mbalimbali. Ndiyo dini, chombo maalum. Aliposema Mwenyezi Mungu inna dina inda Allahi Islam, pale Mwenyezi Mungu anazungumza taratibu nzima za maisha, mfumo kamili wa maisha. Hazungumzii pale nguzo tano za Uislamu. Taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anazikubali ni taratibu ambazo zenye jina la al-Islam, kunyenyekea, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake kusalim amri. Taratibu zozote ambazo hazina kusalim amri, hazina kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hizi Mwenyezi Mungu hazikubali. Falan yuqbala minhu wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sasa Waislamu waliokubali Uislamu wanaambiwa sheti mfahamu jambo mlolikubali ni jambo gani, ni kitu gani Uislamu. Ad-dinu huwa mfumo mzima wa maisha ambayo inna dina inda Allahi al-Islam, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha kwa hakika. Kutokana na hadithi ya mwanzo hiyo tuliyoisoma darasa lililopita, nara anna hadha alhadithi aslun adhimun, tunaona kwamba hadithi hii ni msingi ulio mkubwa fil islami, katika Uislamu. Hadithi hii jamaa kulla khairin, kwa hakika imekusanya khairi zote. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala alulamau, wakasema wanavyuoni, alaihi madarul islami, juu yake hadithi hii ndiyo Uislamu unapata mzunguko wake pale. Uislamu mzima unazunguka kwenye hadithi ile, ad-dinu nasiha. Tutataja mifano gani ya Waislamu wanatakiwa wanasihiane, na tutaonyesha dalili wale waliokubali kunasihiwa mafanikio walioyapata, na walipokataa kunasihiwa hasara walizozipata, na watu walipokaa kimya wasiwanasihi wenzi wao vile vile maangamio gani waliyapata. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Kwa hivyo baada ya hadithi ya mwanzo hiyo, kwanza tunaingia hadithi ya pili katika mlango huu wa 22, babu an-nasiha. Kwa wale wenye kitabu tunakwenda kwenye hadithi ya pili. Athani, hadithi ya pili, an Jarir ibn Abdullah, kutokana na Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema Jarir, asikilizwe vizuri sahaba huyu anatamka maneno kwa ajili ya manufaa ya Waislamu, hususan katika mlango huu wa nasaha. Jarir ibn Abdullah anasema bayatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimbai mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kumbai maana yake ni kufungana naye ahadi. Mtume ananyosha mkono kumkubali Muislamu kwa fungamano maalum. Yani kama utakubali kuyatekeleza 1, 2, 3, 4, 5 baadhi ya mambo, na kukubalia kwamba unaweza kuwa Muislamu sahihi. Pasina mambo hayo, basi Uislamu wako kidogo umekuwa una dosari dosari, sheti uutengeneze, uushughulikie. Maana Uislamu sio mtu kuitwa jina la Kiislamu, na Uislamu sio maana yake mtu kuzaliwa na wazee waliokuwa Waislamu toka mwanzo. Uislamu sio kivazi cha kanzu na kofia. Uislamu ni matendo maalum yenye kuonyesha mtu kasalimu amri na amenyenyekea kwa Mola wake. Qulu la ilaha illa Allah thumma istaqimu.
Uislamu semeni kwamba hapana yoyote afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, kisha msimamishe yale ayatakayo Mwenyezi Mungu kutekelezwa na nyinyi. Hapo ndo mtu amekuwa Muislamu. Anasema Jarir, nilifungana naye ahadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu ya mambo yafuatayo: ala iqami sala, kwanza juu ya kusimamisha swala. Mtume akanambia kama uko tayari, nanyosha mkono wangu, nyosha na wako, tupeane ahadi. Utakuwa ni Muislamu mwenye kusimamisha swala? Naam, nitakuwa hivyo. La kwanza hilo, na iwe ni kusimamisha na isiwe kuswali. Mwenyezi Mungu kila akizungumza ibada hii kwenye Qur'ani, ibada ya swala, utaona nyuma yake analiweka tamko la iqama. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata. Anaweka nyuma yake iqama mara nyingi kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anapohitaji ibada ya swala hataji kusali tu, bali anaweka tamko la kuonyesha kusimamisha, na kusimamisha ni katika jumla ya kuisali hiyo swala kwa mujibu wa wakati wake uliowekewa, na sio mtu anapopata nafasi yeye mwenyewe. Tena kuisali kwenyewe iwe ni kwa khushu'i, lazima ndani ya swala kuwe kuna unyenyekevu, na lazima iwe anafata sheria za mjumbe maalum aliyetumwa na Mola wake kuja kuifundisha ibada ya swala, iwe anaiswali kama mtume alivyotangaza, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile mlivyoniona mimi naswali. Waliomuona amemuona mbele ya macho, sisi tunamuona kwa masimulizi ya maswahaba waliosali naye mtume, wanatupa namna gani mtume kaswali. La kwanza ni hilo, bayatu rasulallahi, nimefungana naye ahadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala iqami salati, juu ya kusimamisha swala, wa itai zaka, na vile vile kutakasa mali katika mpango wa zaka. Vitu hivi mtu asije akachezea Uislamu ila awe navyo. Akiwa navyo hivi anaweza kujinasibu na kujitangazia kwamba yeye ni Muislamu kweli. Hana swala, asijinasibu kuwa ni Muislamu, Uislamu uko mbali na yeye. Alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala. Mtume anasema tofauti iliyopo kati yetu na ukafiri ni kuacha swala. Akiacha swala amekuwa kafiri. Tayib. La pili ni lazima awe amejikubalisha kutakasa mali yake kwa kutoa zaka kwa kiwango maalum, kwa muda maalum. Ukifika lazima atoe zaka. Zaka hiyo ikiwa ni ya mali ya fedha au dhahabu au mimea nafaka nafaka kama vile mahindi, mpunga, mtama na vitu kama hivyo, ambavyo milango ya zaka kwa mujibu wa hadithi za Mtume, vitabu vya hadithi vimechambua namna mbalimbali ya zaka, na kuna zaka ya wanyama, ngamia mbali, ng'ombe mbali, mbuzi mbali, wahalum majarran, na hivyo hivyo kwa vitu vingine mbalimbali. Lazima mtu awe amejikubalisha kuondosha choyo cha nafsi, kujiondoshea ubakhili, tena awe anaitekeleza kwa kupenda kule kuitoa zaka ile kwa mali. Anahusudu, anatamani muda wake ufike, na ikiwa haukufika, Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimwendea Mtume kumuomba, ya Rasulallahi, niruhusu nitoe zaka yangu kabla ya muda wangu wa kufika wa mwaka. Mtume alimruhusu, alikuwa na pupa, anaona lini nitoe. Watu wakihusudu kule kutoa, wakihusudu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kabisa hamtoupata wema mpaka mkubali kutoa katika vile mvipendavyo. Na mtu anapenda mali, mali mtu anaipenda mapenzi makubwa, mapenzi ambayo yanaweza kumwachisha imani ya Mola wake mali, yanaweza kumwachisha ibada ya Mola wake mali. Mali ni vitu ambavyo tunaviona kila siku au tunavisikia habari yake, husababisha kuuana watu waliozaliwa tumbo moja, au mtu kumuua baba yake, au mtu kumuua mwanawe. Mali ndivyo inavyokwenda hivyo. Mtu huwa na mapenzi makubwa na mali. Basi katika upande wa Uislamu, mtu hawezi kuwa Muislamu kamili mpaka ajikubalishe kuitumia mali yake kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotaka. Ikifika muda maalum Mali ikifika kiwango maalum, mtu aitakase mali yake, aitoe zaka, na asiitoe zaka kuwapa wale ambao anataka yeye kwa namna ya kujionyesha au kama hivi, aende katika mbea 8 ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka za kupokea zaka. Anasema Jarir, nilifungana naye ahadi Mtume wa Mungu kwa jambo la kwanza la swala, jambo la pili la kutoa zaka, na jambo la tatu wanushi likulli muslimin, na kutoa nasaha kwa kila Muislamu. Hapa kwenye nasaha ndipo penye maudhui yetu, kwa hivyo tutaishi zaidi hapa na tutaacha kwanza vile vitu viwili ambavyo sivyo tunavyovizungumza hivi sasa. Sasa tunaishi katika maudhui ya nushi, babu nasiha. La tatu Mtume amelitia pamoja na mambo mawili, katika jambo kubwa la swala, jambo kubwa la zaka. Utaona jambo la nasaha limekaa katika mambo mawili, nasaha limekuwa la tatu, vitu vitatu vimekaa pamoja, kitu kimoja. Ina maana Uislamu wote uko hapo, likipungua moja hapo Uislamu wake mtu uko katika wasiwasi. Nasaha. Afada alhadith, hadithi hii inatupatia faida ya kwamba kwanza, ahmiyatun nushi, tunazidi kuonyeshwa hapa umuhimu wa nasaha wa at-tanasuhi, na kule kunasihiana baina almuslimina, kati ya Waislamu. Umuhimu wake tunaonyeshwa hata ukhidha al-ahdu ala iltizamihi, imechukuliwa ahadi juu ya kulazimika kwake jambo la nasaha. Ukhidha al-ahdu, imepokelewa ahadi na Mtume kutoka kwa sahaba, kama umeyakubali hayo basi ninanyoosha mkono wangu mimi nakukubali kuingia kwa Uislamu. Wabayaa ala dhalika, na amekubali kufungana ahadi juu ya hayo as-sahabatu, sahaba wa Mtume au masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, wamefungana naye ahadi nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Wa minhum, na miongoni mwa hao masahaba waliofungamana na ahadi na Mtume wa Mungu Jarir ibn Abdullah, ni huyu Jarir ibn Abdullah. Na alipofungamana ahadi na Mtume Jarir, waqad waffa, kwa hakika yeye Jariri kwa upande wake ametekeleza ma ahada Allah alaihi, yale yote alomwahidi Mwenyezi Mungu juu yake, kama huwa almahudu, kama vile ambavyo imezoeleka min hali sahabati, katika hali ya masahaba wote, walmu'minina, na waumini, wasadiqina, na wote wenye kusema kweli. Jarir ametekeleza, na Mwenyezi Mungu anawataja masahaba wengi kwamba wametekeleza ahadi hii, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab, minal mu'minina sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini wamesadikisha kabisa, wamesema kweli kabisa, ma ahadu Allah alayhi, yale yote waliomwahidi Mwenyezi Mungu juu yake. Faminhum, basi miongoni mwao, man qada nahbahu, wamekwisha kata umri wao, wameondoka duniani katika kutekeleza ahadi, hawakurudi nyuma. Pale palipotakiwa kutoa roho wametoa roho, palipotakiwa kutoa mali wametoa mali, hata kama itakuwa ni zote wametoa zote. Hata ilifika wakati Mtume anamuuliza Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, madha tarakta li auladika ya Aba Bakr? Abu Bakar, unanipa mali kama hii namna hii, basi sasa wewe mwenyewe umeacha nini kwa wanao? Abu Bakar anajibu, hilo usinishughulikie, taraktu lahumullah wa rasulahu, mimi nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Madhali Mwenyezi Mungu yupo hapepesi asinzii, basi mimi nimewaachia yeye. Na madhali mtume wake upo mwenye kuwalea, mwenye kufunza, mwenye kutoa hikma, basi mimi naamini watu wangu mmewaachia vitu madhubuti, usijali kitu kuhusu habari ya mali hiyo. Wabaya ala dhalika sahaba, Radiyallahu anhum Rasulullah wa minhum Jarir, miongoni mwao ni Jariri. Na Jarir waqad waffa ma ahada Allah alayhi, ametekeleza aliyomwahidi Mwenyezi Mungu juu yake, na Mwenyezi Mungu anathibitisha minal mu'minina, katika waumini sadaqu ma ahadu Allah alayhi, hawakuwa ni waongo, hawakudanganya, walisadikisha jambo walilomwahidi Mwenyezi Mungu juu yake. Faminhum, basi kuna miongoni mwao man qada nahbahu, waliomaliza uhai wao katika kutekeleza ahadi zao. Wa minhum, na kuna wengine man yantadhir, wako hai bado wanasubiri sasa hivi au halafu watamaliza kutekeleza ahadi yao walompa Mola wao. Kama kuna risasi pale mbele basi itawaandama, kama kuna handaki litachimbwa wafikiwa wazima wazima litawaandama. Alimradi man yantadhir, wanasubiri lolote ambalo Uislamu unataka basi wako tayari kulitekeleza, hawana kwenda kulia wala kushoto, wanangoja. Wama badalu tabdila, na wala hawakubadilisha lolote katika ahadi walizompa Mwenyezi Mungu. Ahadi aliyopewa Mwenyezi Mungu Waislamu mnaijua. Mwenyezi Mungu kapewa ahadi na viumbe wake sote sisi. Ahadi gani? Kama ilivyoelezwa katika sura Al-A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum alastu birabbikum alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Ya salam, aya nzito sana, aya ambayo Waislamu kama wataielewa itawatoa kamasi kila wakiisoma, itawafanya wavuje machozi njia nane nane kila wakiipitia. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, nakumbuka Muhammadi na wewe mja yoyote alipochukua kapokea Mola wako ahadi kutoka kwa wanadamu, min dhuhurihim, tokea wamo katika migongo ya baba zao. Mwenyezi Mungu anazungumza na viumbe vyake katika sigha ya ghaibu, mambo ambayo hakuna anaweza kuyajua hayo isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu tu. Na viumbe kama hawana habari, basi Mwenyezi Mungu anawajulisha, tumekusha zungumza jamaa, tumekusha ulizana viumbe nyinyi kabla hamjakanyaga ardhi hii, tulikubaliana na kuleteni hapa kwa malengo maalum. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, vizazi vyao, wa ashhadahum ala anfusihim, na ahadi hii Mwenyezi Mungu akawashuhudisha ndani ya nafsi zao. Alastu birabbikum, je, mnakwenda duniani binadamu na kumbeni mie, mimi mtakataa si Mola wenu mlezi wenu mimi? Nambieni na mapema, kama mtakwenda kule kunifanyia fujo nijue na mapema, na kupelekeni mimi viumbe njia yenyewe mmesalimu amri hapa, hamna vingine vya kwenda. Mimi nakuulizeni, alastu birabbikum, sio mie Mola wenu mlezi wenu? Qalu, viumbe vyote vilijibu kwa kauli moja, bala. Kwa nini isiwe hivyo? Ala, hatuwezi kukataa mambo haya, nani atufanyia haya? Hakuna mwingine. Shahidna, sisi tunashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola wetu mlezi wetu unaotupeleka duniani, hatuna mwingine sisi. Wahdaka la sharika laka, wewe peke yako Mwenyezi Mungu, na ndio tunakwenda kukuabudu peke yako. Mwenyezi Mungu anawahoji kwa elimu yake, anajua viumbe wakikanyaga ardhi kuna watakaokataa kabisa kama kuna Mungu, kuna wataozusha uzushi kwamba binadamu asili yao hakuumbwa na yoyote.
Bali wametoka wao ni cells zilizotoka baharini ziitwazo chimpanzi. Chimpanzi zimekuwa cells zile zikatoka zikaingia mwituni baadaye, halafu tena zikaanza kuwa wanyama kama gorila gorila vile kimakima, halafu kwa kuchupia chupia tena matunda na vyakula mwituni tena, ndio ikabidi kasimama binadamu akawa na mikono akawa na miguu na hivi na hivi. Hivi ndivyo wamedanganya watu kwa kiasi cha miaka 70, kina Vladimir nani V.I. Lenin na kina Karl Marx wamewadanganya watu na wengine kina Stalin kwa falsafa hii kwa kiasi cha zaidi ya miaka 70, na zikakubalika falsafa zao zikawa zinatiwa mpaka katika vyuo vikuu, ma university, watu wanasomeshwa falsafa hizi kwamba binadamu kaanzia yeye chimpanzi. Mwenyezi Mungu amewauliza viumbe wake, alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Qalu bala shahidna, viumbe vilisema kwa nini twashuhudia sisi. Mwenyezi Mungu akawauliza tena, akawaambia tena, antakulu yauma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tulikuwa kutokana na ahadi hii tumeghafilika nayo, hatukuwa na habari nayo. Na kwambieni kabisa. Au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha bwana ni wazee wetu hapo mwanzo, sio sisi. Sisi tunahesabiwa makosa kwa nini? Wazee wetu ndo wapumbavu, wazee wetu ndo wajinga, wazee wetu ndo hivi na hivi. Tazama, yaumul qiyama mtakuja kusema kwamba wazee wenu wajinga. Sasa mkiambiwa fateni aloteremsha Mwenyezi Mungu, mnasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, sisi tutafuata tuliokuta nayo wazee wetu. Lakini ikifika haki, ikithibiti haki ya kiyama, hisabu imethibiti, mtu atawaona wazee wake ni wapumbavu na atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi kwa hakika si mliokosa, innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni kizazi tu baada ya kuondoka wao. Sasa Mwenyezi Mungu, mambo haya namna gani? Afatuhulikuna bima fa'ala almubtiluna, ndo utatuangamiza sisi kwa jambo waliofanya almubtiluna, wazee wetu waliobatilisha haki yako ya kuabudu peke yako, wao wakavumbua mambo mengine, sisi hatustahiki kuadhibiwa. Msije mkanambia siku ya kiyama hoja hii nitaikataa. Hii ndiyo ahadi aliyofungana nayo Mwenyezi Mungu viumbe vyake vyote. Kila aliyoko ardhini ajihisabu kwamba yuko kwenye kituo sasa hivi cha tatu, vimebaki vituo viwili, ameshamaliza vituo viwili na sasa anapita kwenye kituo cha tatu. Kituo hichi mtu akitumie vizuri. Amepita kwenye kituo cha kukaa kwenye tumbo la mama yake, amepita kwenye kituo cha kupuliziwa roho, amepita sasa hivi yuko katika kituo cha ardhi, kishatemwa katika tumbo la mama yake, sasa yuko ardhini. Ajijue kwamba hapa itabidi pumzi zake, maisha yake, inna salati, awe anasema hakika sala zangu, wanusuki, na ibada zangu nyingine, ikiwa kuchinja, ikiwa nini, wa mahayaya, na kuhuika kwangu, wa mamati, na hata kufa kwangu, yote haya mtu ayajue lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mola wa viumbe. Hapa hapana chake, asiwe na madhumuni mengine. Kila ukitumiacho cha Mwenyezi Mungu, kila ukitumiacho cha Mwenyezi Mungu. Na hapa uwe unaishi kwa ajili ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na uko katika ahadi ya Mwenyezi Mungu. Sasa vimebaki vituo viwili, kuna kituo cha kaburi kinakuja sasa hivi au halafu, na baada ya kituo cha kaburi, ukitaka usitake mja, utapambana na kituo cha tano, kituo cha kiyama, mawqiful qiyama. Hicho ndo kituo kikubwa. Akitumia uzuri mtu kituo cha duniani hichi, atakwenda kuona urahisi ulioje katika vituo vya kaburi na vituo vya kiyama. Lakini mtu kama atapoteza wakati wake hapa, asijielewe yeye ni nani, asimuelewe Mola wake ni nani, asilifahamu lengo la kuwekwa yeye katika ardhi hii, akaishi atakavyo yeye, atakwenda kuona mambo magumu sana katika vituo viwili, kituo cha kaburi na kituo cha kiyama. Mtume kwa hakika amefunga jambo la kunasihiana, amelifunga ndani ya ibada ya swala, amelifunga ndani ya ibada ya zaka, akavifanya kuwa ni kitu kimoja. Tena amelichukua katika jambo la kumfunga ahadi Muislamu, yani na ukubali Uislamu wako kama utakuwa nayo haya. Kinyume chake, kama hunayo haya, likipungua moja, Uislamu wako sio mimi mtume wako, umtafute mtume mwingine, sio mimi. Wala usitegemee kwamba mimi nitasimama siku ya kiyama nikutakie shufaa kama utaikataa moja katika hayo. Tunazungumza kuhusu nasaha, babu nasiha.
Utaliona kama jambo la upuuzi kunasihiana, jambo dogo, lakini Uislamu wote kwa hakika unazunguka hapo, kwa sababu tulisema katika darasa iliyopita nyuma, humpi nasaha isipokuwa unayempenda ndo unamnasihi. Na ilivyokuwa innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini wote ni ndugu. Mwenyezi Mungu anasema fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni basi katika huo ndugu wenu nione. Ilivyokuwa ni ndugu, mtu huwa anamnasihi vyema ndugu yake, basi ndugu yake huwa hataki haribikiwe, kila akifanya makosa akiteleza huwa anamnasihi. Na Muislamu amuone Muislamu mwenziwe ni ndugu yake, na kwa hivyo awe anampa nasaha. Hii kupiana nasaha ndio iliyotufanya tukubali kudharauliwa, tukubali kutukanwa, tukubali kupewa kila aina ya majina, tukubali kila kitu, lakini sisi tunakijua tukifanyacho. Tutoa nasaha. Kwa upande wetu, wajibu wetu tunapita juu ya nasaha. Tunawanasihi Waislamu, tunawasihi kama ni ndugu zetu, tunatekeleza ule udugu wa Kiislamu ulivyo. Lile ambalo tumelisoma kwenye vitabu likatuingia kwenye akili tukalifahamu, tukajiona kwamba sisi wenyewe tulipotoka huko nyuma tukawa potovu, na sasa baada ya kuona uongofu tukaona tusije tukafanao uongofu huu, sasa itabidi tuwanasihi wenzetu katika uongofu huu. Ikiwa watatupokea vizuri, ikiwa watatukadhibisha, ikiwa watatudharau, ikiwa watatufanyaje, hizi ni nasaha. Na nasaha hizi kwa hakika zimemgusa kila Muislamu katika nafasi yake aliyonayo, ya kwamba yeye ni Muislamu, lazima awe na subject ya kunasihi popote anapoliona jambo kwa Muislamu mwenzie limeharibika. Na yule mwenye kupewa nasaha naye anatakiwa akubali kunasihiwa, asifanye kibri, asifanye jeuri. Lakini mwenye kutoa nasaha asizitoe kichwani mwake, iwe likitabillahi wa lirasulihi. Anakwenda kumpa mtu nasaha kwa mujibu wa kitabu cha Mungu na kwa mtume wake Mwenyezi Mungu. Mathalan, sasa ninakuja kwenye mifano, na unapotaja mifano hii kila mmoja huwa anafasiri vyake. Pengine mtu atajiona kwamba do, huu mfano umenigusa mie leo, bila shaka nimekusudiwa. La hasha, hakuna mtu niliomuona na jambo nikamkusudia. Lakini takriban Qur'ani yote nzima na hadithi za mtume zote huwa hazimwachi Muislamu yoyote, itakuwa zinamtachi lazima. Kila ukisoma Qur'ani itakuwa imekugusa, imekuandama, utajiona hapa leo mimi sitoki, haya mambo ndo nilokuwa nayo na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunapokuja kwenye mifano sasa, tunatoa mifano iliyo hai ili kila Muislamu ajione namna gani alivyo katika upande wa nasaha. Mathalan, Muislamu anamnasihi Muislamu mwenziwe katika mambo anayaona ni kasoro kuwa nayo Muislamu mwenzake. Sheikh amesoma, baada ya kusoma amekubalika kwamba ni imamu msikitini, labda anapewa wadhifa, ana heshima kubwa, lakini hakuwa respect wale anaowasalisha, hakuwaheshimu, hakuwapa cheo, hakuwatukuza, kawadharau. Yeye kajifanya si lolote si chochote. Wao wamemtukuza, lakini yeye kajiteremsha chini hadhi yake. Matokeo yake, badili ya kutumia ilmu yake kwa ajili ya kuwafahamisha Waislamu yale ambayo ameyatambua wenzake hawayatambui, anaamua kuwadhulumu kwa ilmu alionayo, ilmu Mwenyezi Mungu aliyompa, anaamua kuwadhulumu. Kuwadhulumu namna gani? Anajiweka sasa shekhe, yeye imamu wa msikiti, mpiga ramli mathalan, anajidai anajua siri za mtu, maisha yake, na kutizamia ramli yako, saa yako ya kuoa, saa yako ya kuingia nyumbani, Nani kakudhuru maradhi hayo wewe? Ni jicho la binadamu au ni mkono wa mtu au hivi na hivi. Anaanza kuchukua mchanga juu ya ubao, anausagasaga pale, anaandika maandiko yasiyojulikana mwanzo la mwisho, anamdanganya mwenziwe. Huyu ni mtu wa kunasihiwa haraka sana, anaangamia huyu. Na zikija nasaha upande wake, asije akaona kwamba amevunjiwa heshima, labda amedharauliwa. Hii ni salama yake mwenyewe, atakiwa aokoke na balaa, atakwenda kupambana na kazi ngumu sana kiyama. Aache upuuzi huu, aache kuwadanganya Waislamu. Shekhe anajiweka kwamba yeye ni mueuaji, anayeua, anapita akieua, anapita kirandaranda na kata zake za maji, anaitwa nyumba hii, kesho nyumba hii. Anakwenda kufanya nini majumbani mwa watu? Anakwenda kuwaeua wanawake, ima anakwenda kuwapunguzia ujusi. Mwanamke kazaa labda, sasa anataka kufanya ibada ya swala, anamwita shekhe, anakwenda kumpunguzia ujusi. Mwanamke anavaa kanga moja iliyo nyembamba, pengine quality yake ni zile kanga za India, nyembamba kabisa. Kanga ile moja kishavaliwa, shekhe anamiminia maji mke wa watu, na huku anajidai anasoma soma kitu, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashraha, na kusoma kwenyewe matusi matupu, anavuta ile he, na akitamka he si haijambo, yeye atamka he kabisa, lam nashraha laka sadraka, na kama hivi anasoma soma kitu pale, na anamwagia maji mke wa watu, anakashifu mambo yaliyomo kwenye viuno, kwenye nini, kwenye kwapa, kwenye nini, mke wa watu. Ilmu aliopewa na Mwenyezi Mungu ile kuwatangazia watu, sasa anaitumia kuwa ni chombo cha kuwadhulumu watu na kuwanyanyasa na kuwakashifu. Huyu ni mtu wa kunasihiwa jamaa. Asiponasihiwa pengine ni mjinga mpumbavu, amearithi mambo yale kwa wale waliomsomesha, pengine ni mjinga kiasi kikubwa, haelewi analolifanya kuwa ni baya. Watokee watu wamnasihi kwa njia yoyote ya nasaha, na yeye atahadhari zikija nasaha, ikiwa hana pa kutokea, hana hoja ya kuzijibia, hawezi kutumia aya ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume kujibu kwamba anaoyafanya ni bora, ndiyo kabisa sahihi, basi atahadhari kwamba amche Mwenyezi Mungu, akubali kunasihiwa ili ende akapate salama mbele ya Mola wake. Huu ni mfano wa kwanza katika watu ambao wanataka wanasihiwe sana. Mfano mwingine wa pili, mtu anaishi na mkewe ndani ya nyumba. Na nyumba jamani, ni kama walivyosema watu wa pwani pwani, watu wa mwambao wana maneno makubwa ya hikma, wamesema nyumba kunga na makuti ya kuunga unga. Ndani ya nyumba mna siri kubwa, vile unavyoiona nje sivyo ndani ilivyo. Pengine nje inakutisha sana, ina chipping nzuri sana, fisha bodi zimekaa vizuri mno, bati lake namna kadhaa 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 kadhaa, lakini maisha yaliyomo ndani sasa wanayajua wenyewe, mtu na mkewe na watoto. Siri kubwa mno. Watu hawana kuchagua futari bwana. Ndani ya nyumba mna mambo makubwa. Hawachagui watu futari kwamba leo ndizi mbivu, kesho kutwa majimbi, kesho kutwa tona, kesho kutwa hivi, kesho kutwa hivi. Hapana, ni hicho hicho tudako hilo hilo, mchele kwa papa, kinengwe cha kuchambua chambua na vitunguu na tungule kidogo, matayasara hivi, mambo yamekwisha. Hakuna mtu anajua. Akitoka nje mabusuti, kanzu yake maridadi kabisa imenyooka, kati tako darasani mtu hata humjui bwana. Mambo yanakwenda magumu, nyumba kunga, makuti ya kuungaunga, siri kubwa mno. Ndio mambo ya nyumba yalivyo hayo, katika mambo ya maisha na hivi na hivi. Sasa mle ndani ya nyumba mle, wale Waislamu wawili wale hufika pahala pagumu, wakamsahau Mungu wao. Pengine walioana wameozeshwa, hawajijui wao ni nani na wanatakiwa waishi vipi, hawajijui watu bwana. Sasa wanapambana na trouble mbili.
Wanapambana na trouble ile ya kinengwe ile na ubwabwa wa maji ule, mambo magumu magumu ya maisha yale yana tabu, na halafu upande wa Mwenyezi Mungu dini huko kuna tabu vile vile, hawakijui kitu. Sasa inafika wakati mwanamme anamwambia mkewe, we shika dabu yako, we nakuona sasa na mgongo wa mama yangu mie, we kuanzia leo mama yangu tumie wewe. Ala, jinsi gani bwana? Yule ni mke. Siku uliokabidhiwa bwana, umepewa mke. Mke maana yake ana haki zote za kizaujia. Ametoka kwa baba yake na mama yake, sasa amekuja katika maisha ya kijitu kizima. Mke anayo kabisa faragha, nafasi ya ruhusa ya kutamani mambo sasa, ambayo hayo mambo ya kutamani hayo kwa mumewe hakuruhusiwa kuyatamani kwa baba yake mzazi, ndugu yake baba mmoja mama mmoja, mjomba wake, yani ndugu wa mama huyo, yani wengine wameita mpwa, hakuruhusiwa kuyatamani hayo kwa ammi yake, ndugu wa baba huyo. Hawa watu hakuruhusiwa kutamaniana nao. Mwenyezi Mungu ameweka maisha watu watamaniane watu maalum, ajnabi. Kafika katika maisha ndani ya nyumba hiyo, unakwenda kumtamkia kwamba wewe sawa sawa na mgongo wa mama yangu, na kuanzia wakati ule mwanamke ni mnyonge, ni kitu tu ndani ya nyumba, hapewi talaka akajijua kwamba kaachika ili akaolewe na mume mwingine, wala mle ndani ya nyumba yeye ndo kwamba hana haja tena ya kutumiwa kimatamanio, anakufa huku anajiona unyonge uliopita mpaka. Haya mambo ni kunasihiana. Hii ni mifano nataja kidogo kidogo, lakini ndani ya majumba sisi ndo tunaoishi, sisi ndo tunaowake, sisi tunajijua. Sasa wewe tena multiply unavyotaka, usije ukadhani kwamba ninampiga mtu kijembe kwamba leo nimemkusudia mtu. La, sikukusudia mtu yote, lakini mawaidha dasturi yake ndivyo yanavyoranda hivi, ili tusichukulie kwa urahisi maneno ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume tukawa tunayapitia pitia hivi. Dakika 10 mtu kishamaliza sura moja nzima, kisha kwenda dakika 10, mwezi wa Ramadhani mtu kishasomesha sura 3 4, kisha kwenda sura 3, kasomesha vipi? Maswahaba wa Mtume walikuwa aya moja wanakaa nayo aya moja kwa siku 10, 20, 30, wanaistadi aya moja, kuisoma kwa taratibu, wapi panavutwa, wapi panashada, na halafu wanaipractice kuifanyia kazi kwanza mpaka waifahamu kuitendea kazi, ndipo wanapomwambia Mtume sasa tupe aya nyingine mbele yake. Hakuna haraka kabisa. Maneno mawili haya akitamka Mwenyezi Mungu neno kwa waumini na akitamka mjumbe wake aliyemtuma, mtume wake anatamka jawami'il kalim, maneno mafupi yenye maana pevu. Jawami al-kalim, maneno mafupi, utaona inna ad-dinu nasiha. Au sahaba mtume anakuambia bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqami salah wa ita'i zaka wa nushi likulli muslim. Ni maneno madogo utaona kipuuzi hapa, unapita kama mshari wakati mwingine, lakini panazungumzwa nasaha hapo. Tukasema kwamba jambo la nasaha ndo dini yenyewe. Hakuna nasaha hakuna dini, na inapokuwa dini haipo ina maana Uislamu vile vile mtu hanao. Sasa atakwenda mbele ya Mola wake kifudifudi, kafudikia, anakwenda mpera mpera, hendi kwa Mola wake bikalbin salim, anakwenda kwa moyo mbaya sana. Watu wanasihiana mapema duniani hapa. Huyu mwanamume alomtamkia mkewe na kuona kama mgongo wa mama yangu, Mwenyezi Mungu ameteremsha sura kuonyesha ghadhabu yake na hamaki yake lilipotokezea jambo hili kwa sahaba Aus ibn Samit na mkewe Bibi Khawla. Alionyesha Mwenyezi Mungu ghadhabu yake kubwa mno, na akaweka ni sheria likitokezea hilo kuanzia wakati huo tena mpaka sasa hivi lazima mwanamume afanye kafara maalum kabla ya kumgusa mkewe. Ametamka maneno makubwa mno, maneno yale zimetikisika mbingu, imetetemeka arshi ya Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wa maneno yale. Katika kunasihiana, mwanamume akijue cheo cha mkewe ni cheo gani, asidhanie kwamba yule Amemuoa mwezi wa Shaabani kwa sababu ya kwenda kumpikia chakula. Harusi zetu nyingi zinakuwa mwezi wa Shaabani nyingi sana. Kwa nini? Limewekwa lengo kwamba bwana oa bwana, tafuta mtu kukupikia Ramadhani bwana we. Hii ndio lengo kubwa la kupikiwa mtu Ramadhani. Si kazi yake mwanamke kupika, haendei jambo hilo katika sheria, haimwandami, ila yale takriban watu wenye kukaa pamoja hupendana wakahurumiana, mmoja anatoka nje anataka riziki za nje, yule wa ndani anashughulikia ya ndani. Lakini kama mwanamke atachachamaa amfikishe mumewe sheriani kwa makadhi na kwa mufti, aseme kwamba huyu ananilazimisha nimpikie. Je, makadhi nasemaje? Mimi nimelazimika kumpikia huyu? Makadhi wenye kujua dini sawasawa watampa right mwanamke, wamwambie kwamba hukulazimika kumpikia mwanamume, hukulazimika, si kazi yako. Kazi ya ndani ya nyumba alolazimika nayo mwanamke pale inajulikana maalum. Kazi hiyo ambayo mwanamke amewajibika nayo ni kwamba haruhusiwi hata kufanya ibada ya sunna mpaka aombe ruksa kwa mumewe. Utanruhusu bwana niinuke usiku huu nimtaje Mola wangu katika ibada ya nawafil? Bwana akikataa, mwanamke hawezi kujitia kibri akaanza kuswali tu, itabidi akubali kutekeleza haja ya mumewe. Kama kamtamani pale, basi mume ana haki zaidi kwa mwanamke yule kuliko ibada yake ya sunna. Angalia, kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada ya sunna, ama fardhi la. Na hivyo hivyo kwenye kufunga saumu ya sunna, haruhusi mwanamke kufunga tu kwa amri yake, ilhali mumewe yuko pale, si msafiri, mpaka amtake ruhusa, amtake idhini, amjulishe kwamba kesho mimi nikiamka nataka sunna ya Jumatatu nisiikose. Akimruhusu fahuwa almurad. Akikataa mwanamume pale, ina maana mwanamke hawezi kuchukua kibri akafanya ibada. Ibada ya Mungu hiyo mwanamke hawezi kuifanya hiyo, wala hawezi kutoka katika nyumba ya mumewe ila kwa ruksa ya mumewe. Hata kama baba yake anaumwa mahatuti sakaratil mauti, hawezi mwanamke kutoka. Hata kama kesha kufa mzee wake, ruksa ya mumewe lazima vile vile. Hili lieleweke na Waislamu wawe wanapeana nasaha. Ikikosekana kutoka nasaha hapa, dini haipo, mambo yatakuwa yanakwenda vurugu vurugu ndani ya majumba. Na wala usije ukaona ustadhi yuko mbele yako na kupa mawaidha na hivi na hivi ukadhani mimi mwenyewe ndo nimekwisha takasika kwa kila kitu. La hasha. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni nyinyi pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mungu. Hayo mambo inakuwa tunaambizana sote, sio kuwa msemaji ametakasika wanaelemewa kuwa attacked wale ambao wanaambiwa, la sivyo hivyo. Haya mambo ni nasaha, watu kunasihiana. Huo ni upande mwingine wa mfano huo ndani ya majumba. Nasaha zinakwenda hivi. Usije ukamuona mtu mwanamme, kwa upande wa wanawake wanaambiwa, usije ukamuona ustadhi sana, mpole sana, taratibu sana, kipindi hakimtoki. Kwa hakika ile ni alama ya kudhania, unadhani. Lakini mambo ya ndani ya nyumba, mambo ya ndani ya nyumba ni mambo mengine. Unaweza kumuona mtu kimya baridi nje huku, lakini kila akiingia ndani simba kachafuka, nyumba haitambulikani. Mwanamke na wanawe wanaomba atoke mle ndani angalau apate salama japo robo saa kiasi. Inabidi wamhimize leo karatani, huendi karatani, maana imekuwa shokomoko limeingia ndani mle, balaa kubwa, vibao mtindo mmoja. Chakula kimewekwa hivi mathalan, chakula mwanamke kahangaika kapika moshi. Kuna wakati mambo hayakutimia ndani, anaogopa kusema kwamba chumvi hamna, maana anajua ghadhabu itakayotoka pale. Anafanya mbinu kwa majirani zake, anakwenda kuomba omba, jamani chumvi kidogo na hivi na hivi. Kahangaika we mpaka katimiza. Bwana mkubwa kawekewa juu ya meza, sasa anaingia juu ya meza kakula, pale pana kitu kimoja hakipo, kijiko labda cha kutekea mchuzi kutia kwenye wali. Anaanza kijiko hapana, kijiko hapana, hasiti kijiko hapana, ile kijiko hapana, ile kumbe ghadhabu zinapanda, ghadhabu zinapanda. Anaamua kuchukua sahani zote pale, piga na ardhi chini, Mwagilia mbali wali wote, kumwendea mwanamke jikoni, kumpiga vibao na hivi na hivi. Kijiko cha kutekea mchuzi mwanamke amesahau maskini. Hizi ni nasaha, sikusudii kabisa, nasema kwa mara kwa mara, kumpiga mtu kijembe. Haya ndiyo mambo ya Uislamu, huu ndo Uislamu wenyewe. Hapa tukifeli hatuna chochote tukifanyacho katika ibada za funga wala swala. Nasaha, wengine wanatoa nasaha na wengine wananasihiwa. Mwanamme unamwona kimya baridi misikitini, kwenye Qur'ani yumo vizuri, na akiingia mwake hatari. Watu wakisikia sauti tu nje, do anakuja huyo. Tayari huku watu mavi kitambaani, anakuja. Chakula riziki ile tupwa tupwa, kanyagwa kanyagwa, kahamaki mtu. Kijiko cha kutekea mchuzi hakipo. Mathalan chumvi haikutiwa siku ile, kasahau binadamu maskini. Au kutiwa kwenyewe imekuwa nyingi mno, we atakiona chake mwanamke. Hivi sivyo Uislamu ulivyokubalisha maisha yake. Huu ni upande wa mwanamume. Mwanamume anakuwa attacked hapo sasa. Sijesha kumweteki mwanamume, na mie mwenyewe nikiwa miongoni mwao. Hayo mambo ya nyasia yanakwenda kujinasihi mwenyewe vile vile. Mwanamume sasa kwa upande wake, nitamgeukia mwanamke baadaye, nitamgeukia na mwanamke baadaye, kwake kuna mambo mengine makubwa mno. Tayib, na yake makubwa zaidi mwanamke, na kapewa na Mwenyezi Mungu dhamana kubwa zaidi, nitamgeukia katika nasaha hizi. Lakini bado namuandama mwanamume kwanza. Mwanamume huyu anafika pahala pabaya, anakuwa dayuthi, mpumbavu, zebe mmoja mpumbavu, mjinga kabisa. Namna gani? Tayib. Mkewe anaamua ruksa yake ni buibui lake, hawezi kabisa kumkaribia, kumtolea ukali, anamuogopa. Huyu namna nyingine ya mwanamume huyu. Huyu anataka apewe nasaha kali huyu. E bwana, utamkuta Mungu wako ghadhbani siku ya kiyama bwana. We manake nini kuambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa? Ruksa yake ni buibui lake, na akirejea huna vya kumwambia mwanamke, mkali mno, na mwanamme bado yuko sami'na wa ata'na, anaogopa, kamilikiwa mpaka hiyo haki yake ya unyumba hiyo pengine inafika miezi mitatu minne hajapewa kitu, na hadai, anaogopa. Na hiyo siku ya kupewa hiyo, Allahu akbar, si masimbulizi hayo, si maonevu hayo. Haya yote nayazungumza kwa sababu ukishafika katika daraja hii tena utakuwa unapata kesi namna kwa namna. Zinanifika kesi za kiajabu ajabu, mimi napata taabu kuzihukumu na kutoa nasaha. Wakati mwingine unakuja ugeni nyumbani kwangu ghafla, nimekaa kitako, ninatayarisha darsa, nimeshughulika, nimezama deep, basi sijakaa vyema, hodi nje kuna wageni, nakuja kuhukumu kesi hizi. Imma kaingia mwanamke anamshtaki mumewe, wa imma kaingia mwanamme anamshtaki mkewe, hakadha na hivi na hivi. Sasa wale ambao wanashtakiana wengine ninawajua mambo yao, ambao wanawake wanakuja kunambia pale tu mambo makubwa mno, huwezi kuamini masikio yako, utaona unadanganywa. Na mambo ambayo pengine anakuja mwanamme kumshtaki mkewe, na mwanamke yule unamjua ni katika baadhi ya wanafunzi wako, ihi, fulani kafanya hivyo, mimi sikubali, njoni pamoja hapa, mnyaseme pamoja hapo. Sasa wanapokuja pamoja pale, unapata ithbati kwamba kweli imefanyika ile hali, huyu kafanya hivi na huyu kafanya hivi vile vile. Haya mambo kwa hakika ni ya kunasihiana. Mwanamme asikubali kuwa dayuthi. Mwanamme kwa mkewe bwana ana dhamana, asifike wakati mpaka tena ikawa mke anaye tu bado, anaye tu bado, anaye tu bado, hali ya kuwa vituko anavyofanya ana asilimia kama 99.9 za kwamba mkewe anazini, ana 99.9 kwamba mkewe anazini, mambo anayomfanyia hivi hivi. Anafika pahala yaka anamwambia bosi wako, fanya upesi utoke tena huko, bosi wako yuko chini, kisha piga honi, uchungulia.